Kimekubali tu hapo.
Oya masela, msiwaelewe.
Wow, utamuunguza shemeji yako wewe taratibu.
Alafu mnaleta habari za
Tulia basi, ngoma nani hiyo imetaiti.
Nishakubali, achana naye.
Hebu kwanza nipige pafu moja kwanza. Bibi, hebu kwanza nipige moja basi.
Sana mwanangu.
Au sio? Sema mna noma, mimi kwangu ndo naroli hapo.
Oya shori.
Sema wanangu, unajua nini?
Yeah.
Nataka niwapange. Mnamwona shemeji yenu huyu? Na hapa siku hizi nataka nifunge ndoa.
Au sio?
Oya, hizo habari haziongelewi kijiweni mwanangu.
Nataka nifunge ndoa. Huyu shemeji yenu huyu.
Sema utakuwa umefanya jambo la maana ujue.
Kubali kinoma.
Mwanangu sikiliza, alafu umekuja kutuchora, unasikia?
Wow, ngoja kwanza nichukue nani hapa.
Kwa hiyo mbona tupiga piga mapicha ovyo ovyo mwanangu kulikoni? Hamna naye kufa leo mwanangu.
Weka usha mwanangu.
Wewe vipi mwanangu? Mchongo kama wewe mimi oya. Umemtoa wapi huyu changa la parachichi huyu mwanangu?
Huwa anazingua hapa anaita urembo hapa.
Shemeji yenu huyu. Mkae kwa kutulia mjue.
Oya shori. Shori vipi mbona sikusomi na wewe mtu wako ambaye haeleweki?
Oya mwanangu kausha kwanza.
Wa mimi sieleweki mwanangu.
Sema nini mwanangu?
Hausomeki.
Mwanangu ujue anazingua.
Mimi siku mbaya nataka nipande ndege sasa hivi niende Marekani.
Mimi siwezi kuzingua mimi ndo.
Huyu brother yako mimi namheshimu ila naona kana anazingua.
Huyo.
Anamponda shemeji yake, mimi niko hapa.
Ana mpundaji na mwanangu chuma cha kwenda hiki hapa hiki nini?
Wewe mkaushie mwanangu.
Mashauri roli nini? Ya kwenda mambo lote yote nini? Yaani ile bokidi.
Mimi nimemruhusu chochote, unyama unyama, kama anapuliza fresh.
Sema shauri analipa, sio mbaya.
Kawaida. Ndio mambo yangu hayo mimi.
Oya sikiliza shori. Huyu bwana mimi namkataa. So gani?
Sema nini brother? Sema nini brother?
Wewe huwezi kutuletea watu kama
Kwa sababu ubabe
Ili chuma la kwenda.
hawa wachanga kwenye kijiwe chetu shori, alafu sisi tushakuzoea mara kibaya.
huwezi.
Sasa unatuletea mtu kama huyu vipi?
Achana nayo.
Sema hamna kwele.
Unaumia wapi mwanangu?
Oya dogo janja.
Oya.
Sikiliza, mimi sometime mtanichenga kwa sababu kwa mambo kama haya kitoto siwezagi.
Kwa mwanangu, mbona unaongea sana?
Mimi lazima nichonge kwa
Hapa anabwata kweli yani.
Wewe piga vitu vyako, achana nayo.
mimi lazima nichonge watu kama hawa wanakuja kutuchoresha. Unazuka kaa kidogo wazee hao kumbe
Ah.
Sasa mwanangu unaongea sana wewe.
Alafu nitawapigia
achana,
Na kelele
ujue.
mimi naelewa.
nyingi yani.
Kuna juzi ile kazingua ujue.
Sasa angalia.
Juzi kazingua tutoka maskani pale habari sizo unajua. Katuchomesha kwa maskani hapo mpaka mshikaji mmoja yule kanani ngoja kwanza nichukue kitu changu hapa.
Oya.
Yako piga taratibu.
Sikiliza nikwambie, si tuko kitambo, tuko hapa kitambo, miaka nenda rudi.
Story nyingi acha. Hapa tunakula unyama, achana nayo.
Sasa mimi nakushangaa mwanangu unakuja hivyo ile hatuelewi yani kinoma mwanangu. Yaani unatuibukia kistaili wa
Sema hii kitu nadondoka kati ndio ya kupoza mashine hii. Inaanzaje kudondoka dondoka maskani sana.
sikia dogo. Dogo, hiki kijiwe mimi nataka nikifute tuanzishe kijiwe kingine.
Haya.
So shosti huyu mimi simsome, anatuletea masela ambayo wasomeki au unakuta wapelelezi mwanangu.
Ehe. Watulia kaa kwa hapa hivi.
Unaona brother mchungaji umekuja.
Kwa msikilizeni mchungaji.
Nataka tupate mahubiri kidogo.
Habari za saizi jamani?
Salama kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana mchungaji, nataka tupe neno la Mungu. Wewe tutulie.
Huyu anataka sadaka, kama una jero mpe aende.
Mnaendeleaje lakini?
Tunaendelea kwa uzuri.
Katika siku ya leo ni vizuri nikapita hapa niwaelekeze neno la Mungu linavyosema na linavyoongea na mwanadamu.
Oya, naona Bwana Yesu katushukia.
Kwa taratibu.
Sawa jamani? Mungu amesema ya kwamba umati wake unapotea kwa sababu ya kukosa uelewa, kwa sababu ya kukosa kujitambua. Na kujitambua kwa mwanadamu kunakuja yeye mwenyewe katika nafsi yake, nini amechagua jinsi ya kuishi. Mungu anapomuumba mwanadamu wake anamuumba katika roho ya jema, aende katika dunia akafanye mambo mema, akafanye mambo mema, sio mambo ya kijinga.
Dash. Dash.
Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake yeye. Kwa hiyo kila mwanadamu kabla ya kupotea alikuwa ni mfano wa Mungu. Kabla ya kupotea alikuwa ni kioo cha Mungu, kwamba unapomwona mwanadamu ni mfano wake yeye, unapomwona mwanadamu ni mfano wa Mungu. Lakini sasa kitabu kinasema wanadamu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa kukosaje maarifa? Kwa sababu wanafanya yale ambayo Baba Muumba wa dunia ameyakataza kabisa kwenye dunia, alafu wao wameyang'ang'ania na kuyafanya kama wao ni kwamba ni wao zaidi ya aliyewaumba. Kwa hiyo ni vizuri ukaishi katika njia zilizo salama, njia zinazomwelekeza mwanadamu kwamba jinsi gani ya kuishi. Tumeelewana vijana? Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwamba sasa hivi mnavyoishi hapo, mnavyovuta mabange yenu, ni kwamba mko upande wa shetani, na shetani anafurahia na kupiga vigelegele sasa hizi kwamba nimewapata 1, 2, 3, 4, wanne wote mmeingia katika mikono yake. Kwa hiyo mtoke huko, murudi katika kitabu cha Mungu kinavyosema, katika maagizo ya Mungu alivyoagiza mwanadamu jinsi gani ya kwenda kuishi duniani.
Yeah man.
Haleluya, haleluya.
Yeah man.
Nadhani mnanielewa vijana.
Sawa.
Nadhani mnanielewa vijana. Unapovuta bangi alafu hujakula ni kwamba hiyo ni dalili ya mapepo na unaharibu afya yako. Angalia anavyokohoa huyu, anavyokohoa. Kama angekuwa ndani ya Biblia, anafuatilia Biblia, anasoma Biblia, saizi angekuwa katika maisha mengine, maisha mazuri kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nakwenda kuwasomea na kwenda kuwaombea. Sawa vijana?
Tupe neno tuokoke.
Toka pepo, toka katika vijana hawa, waache kuvuta mabange, waache kukaa katika pepo toka, toka pepo katika jina la Yesu, toka pepo, toka pepo katika vijana hawa, wawe wa vijana wazuri kabisa, wawe katika
Nani?
nani?
Umeona vipi?
Askari. Askari mama ya. Umeona kamuzigo hako? Umeona kamuzigo? Sasa haya mambo utakuwa unayapata kupitia mitandao ya kijamii day after day, siku baada ya siku. Subscribe YouTube inayoitwa Mtanga Comedy. Utakuta pale vitu hivi siku baada ya siku. Alafu ukaenda kwenye Instagram andika Mtanga Mtangalile. Ukija Facebook andika Mtanga Mtangalile. Lakini YouTube ndio kwenyewe kwenye video zote kamili imekamilika. Andika Mtanga Comedy. Twende turefresh bwana. Turefresh. Unatakiwa urefresh, uongeze siku za kuishi. Karibu sana sana sana. Vitu vinakuja siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku. YouTube kule, YouTube usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kusubscribe kwa jina la Mtanga Comedy. Mtanga Comedy niko YouTube kule. Share, subscribe, alafu comment, alafu like. Zote weka kule kwenye YouTube mule. Utanikuta na nitahakikisha bila kila siku tunaweka kakitu naenda kupata burudani bwana. Na vile vile wanaume wenye vipara tujiangalie kwenye jua kali. Mara nyingi kipara ni kama vile bati ambalo halina silingi bodi. Jua likitoka juu linapiga moja kwa moja linaenda kutibua ubongo. Unaweza ukajikuta unatembea unaongea peke yako, kumbe nywele umenyoa, alafu utatembea kwenye kajua kakali. Kwa hiyo wenye vipara, please, please. Kama huna hela ya mwamvuli tafuta hata kofia bwana. Wengi nimewaona Kariakoo wanaongea wenyewe peke yao. Wenye vipara, wenye nywele hawana shida. Wanakuwa kama vile wako kwenye mti kakinga kivuli bwana. Kwa hiyo tukutane huko YouTube, subscribe, share, like, comment kwa jina la Mtanga Comedy. Thank you very much, thank you very good, thank you very April, thank you very September.